Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv. Hii ni channel yako pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali za kimichezo kutoka duniani kote. Basi hii ni sehemu sahihi kabisa. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tu tunakupatia update mbalimbali kwa muda muafaka kabisa. Ungana nami Mangalatv. Kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili usipitwe na uondo wa habari kemkem za kimichezo kutoka kwetu. Moja ya jambo kubwa kabisa na jambo muhimu kweli kweli nilokuandalia hii leo katika peji zetu za kimichezo likiwa linatawala basi la Yanga lapata ajali. Ajali hiyo iliyotokea maeneo ya Victown wakiwa wanaelekea mazoezini, basi hilo kuacha njia na kuingia mtaroni likisababisha madhara kwa wachezaji, lakini tunaambiwa mmoja ya mchezaji mkubwa na tegemezi golikipa nambari 1 Diarra Diong, yeye ndiye akipata ajali kubwa kwelikweli katika maeneo ya goti. Ajali hiyo ambayo itamfanya takriban yawe nje almost miezi 6. Chanzo cha habari kikiwa kinatoa taarifa hiyo na Dr. wa Yanga African akithibitisha ukweli kuhusu tukio hilo rasmi ambalo limemtokea mchezaji huyo. Moja ya jambo ambalo naweza nikasema kwa upande wangu nimelipokea tofauti kweli kweli, kwa maana kwamba hii si hali ya kufurahisha, bali hili ni tatizo ambalo binafsi naweza nikasema ili ni pigo kwa Yanga African ya kupatwa na changamoto kubwa kweli kweli, changamoto ya mchezaji wao ambaye na imani kabisa alikuwa ni kikosi cha kwanza, anakwenda kuungana na wachezaji wengine, lakini tayari imeshaingia porokoshani. Kukaa nje miezi 6 basi kutamfanya golikipa nambari 2 wa Yanga African kusimamia mikoba hiyo. So hii ni shida ambayo imewapata ndugu zetu wa.